Akishakuwa mkubwa tena. Kwa hiyo alislamu wal aqlu, na kuwa na akili, walbulughu, na kubalighi. Tumesema walhurriya, na uhuru, awe huru mtu asiwe mtumwa. Wa amnu tariq, na njia ile ya kwenda kule kwenye hija kuwe kuko salama. Zote hizi zinazingatiwa. Maana kuna wakati ile njia imekuwa ni hatari, kuna wezi, kuna maharamia, kuna majambazi, kuna pirates, kuna nini, quta turuq, itakuwa shida hii. Kwa hiyo Uislamu upo, lakini akili ipo, lakini vile vile albulugh, huyu mtu kabalighi ipo, lakini njia haiko sawa, hakuna ndege au ni hatari. Zamani vile walikuwa wakienda kwa vipando vinginevyo, ukifika njiani kuna chinja chinja, kuna magaidi, kuna majambazi. Kwa hiyo lazima kuwe amnu tariq, usalama wa ile njia anayokwenda kuitekeleza ibada ya haji. Safety, nasema safety first. Safety first, yani usalama kwanza, alafu yatafuata mengi. Kwa ajili hiyo basi amnu tariq. Alafu kitu kingine cha mwisho al-istitaa. Al-istitaa yani uwezo, uwezo wa kwenda Maka kuhiji. Unawezekana ukawa Muislamu lakini huna uwezo kama wengi, huna pesa, fanyeje sasa? Sasa hapo kuna mambo mengi ulama wetu wameyazungumza. Wapo waliokwenda mpaka wakasema kama mtu ana nyumba yake tu ndo ya kuishi yeye tu, watoto wake, hawezi akaambia bwana wewe una nyumba alafu unasema una uwezo, uza nyumba hiyo ukahiji, akirudi ataenda kulala wapi? Wamezungumza. Lakini wapo waliozungumza pia wakasema kama mtu pengine ana masdari ya kitu kinamtilia hela, anaweza akauza, labda ana shamba, uza shamba ili ukaitekeleza ibada ya haji. Yote haya yamezungumzwa wakadiskasi wanachuoni wetu. Ni vizuri kuhudhuria katika durus haya ukayajua, je, wakati gani natakiwa niuze hata changu kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya hija, na wakati gani sitakiwi kuuza kwa sababu sina kingine, au nikiuza nitapata madhara kutokana na hali ilivyo. Kuna watu wengine mtu ana daladala zinaenda huku, ana bajaji zinarudi huku, ana vitu vinamtilia income katika maisha, alafu bado anasema bwana sijapata uwezo. Ana mashamba maheka kwa maheka, ana miti ya mashamba ya karafuu, lakini bado anasema bwana mimi ndio katika wale ambao hatujapata uwezo. Unataka uwezo gani ndugu yangu? Huyo mtu aliyokuwa hana uwezo ni nani? Kwa hiyo kuna watu wengine wanajaribu kuficha jua kwa kidole, wanataka manake watu udanganya udanganya mpaka wakawa wanataka kujidanganya wenyewe. Maana unadanganya mpaka mwisho unajidanganya mwenyewe. Una uwezo wakati uwezo una. Kwa hiyo nenda kahiji ndugu yangu, hiyo ni nguzo iko juu ya shingo yako. Uwezo unao, uwezo wa kwenda na kurudi na kuachia masurufu watu wako wasife njaa, wasitaabike mpaka urudi, kiasi cha wiki tatu mbili unao. Zote hizi ni mambo ambayo yanazungumzwa katika semina. Kwa hiyo al-aqlu, al-islamu awalan, Uislamu, al-aqlu akili, al-hurriya huru, alafu al-bulughu kubalighe, alafu amnu tariq njia kuwa ya amani, na vile vile al-istitaa uwezo. Ndio maana Qur'an ikasema liman istataa ilayhi sabila, kwa kila atakayeweza kuiendea njia hiyo, kukamata njia akafika kule kahiji.